Naitwa Aseni Alemio Muro, ni mwanachama mwanzilishi wa mtandao wa jinsia Tanzania, na kwa sasa mimi ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mtandao wa jinsia Tanzania TGNP. Kwa niaba ya shirika langu nichukue nafasi hii kuomboleza kifo cha hayati Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Serikali ya Muungano wa Tanzania. Tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha hayati Benjamin William Mkapa ambacho kilitokea ghafla, na sisi kama wanaharakati ni mtu ambaye tulikuwa bado tunamhitaji katika mawazo yake, katika miongozo yake na hata katika mawaidha yake kwa maendeleo ya nchi, hata kwa maendeleo ya Afrika kwa ujumla na pia masuala ya usawa wa jinsia. Shirika langu la TGNP tuna mengi ya kumkumbuka nayo hayati Benjamin William Mkapa. Nianze tu kwa kusema wakati Rais Mkapa anaingia madarakani, shirika letu TGNP lilikuwa na miaka miwili. Ndio tu tulikuwa tumeanzisha shirika mwaka 1993 na tulikuwa kati ya mashirika machache ambayo yalikuwa yameanza kwa wakati ule. Na wakati Mkapa anaingia madarakani mwaka 1995, tulijisikia kuendesha shughuli zetu tukiwa na mazingira wezeshi. Tulijisikia pia sauti zetu zikisikika na serikali ya hayati William Mkapa. Na kwa jinsi ambavyo alituchukulia mashirika yasiyo ya kiserikali, tuliona kama ni mtu ambaye anakuwa na usikivu wa sauti mbadala za mashirika yasiyo ya kiserikali, hasa pale tunapoongea mambo ya usawa wa jinsia, masuala ya umaskini kwa watu walio pembezoni na hata usawa wa watoto, ya haki za watoto. Itakumbuka wakati ndo anaingia madarakani, hapa naelezea tu kisa kilichotokea ambacho inaonekana kwamba alikuwa msikivu kwa sauti mbadala. Nchini tulipokea ugeni wa Benki ya Dunia ambayo wakati huo ilikuwa inashindikiza nchi kuchukua mikakati ya ubinafsishaji wa huduma za umma na pia swala zima la uendeshaji wa serikali kwa gharama nafuu, ikiwepo kupunguza wafanyakazi na hata kuondoa ruzuku ambazo zilikuwepo kwa wakulima. Sisi wanaharakati wa TGNP tuliposikia wajumbe wa World Bank wanakuja Tanzania, tulijipanga kwenda kufanya maandamano ya kupinga sera za Benki ya Dunia kwa Tanzania na kwa nchi zinazoendelea kwa ujumla. Kwa kweli watu wa serikali na vyombo vya usalama hawakupenda tulichofanya. Walikamata baadhi ya wanaharakati wakawapeleka Kituo kikuu cha polisi Central Dar es Salaam. Lakini tukiwa tunahangaika ya jinsi ya kuwatoa wale wanaharakati, hayati Rais Benjamin Mkapa alielekeza kwa vyombo vya usalama kwamba waachieni hao, utetezi wao ni wa manufaa, ni wa tija kwa nchi. Hiyo kidogo ilitugusa na tukaona kwamba ni mtu ambaye yuko madarakani, yuko kwenye ngazi ya juu, lakini bado ni msikivu kwa sauti mbadala za wanaharakati. Na kwa kipindi chote hivyo, hata tulipokuwa tunafanya majukwaa ya jinsia ambayo tunaita kama Gender Festival, toka wakati wake mpaka sasa hivi tunafanya kila baada ya miaka 2, hatukupata kuingiliwa kwa sababu wanaharakati walikuwa wanapaaza sauti za mambo ya kurudisha rasilimali kwa wananchi, mambo ya bajeti ambayo ina mwelekeo wa jinsia, lakini kwa kweli hatukuwahi kupata msukosuko kutoka serikalini wa kutiwa hatiani kwa njia yote ile, kwamba sauti zetu zilisikika. Itoshe tu kusema kwamba tutamkumbuka hayati Benjamin William Mkapa kwa jinsi alivyopokea mpango wa Beijing na kutekeleza hapa nchini. Itakumbukwa kwamba mwaka 1995 kulikuwako na mkutano wa ulimwengu wa wanawake Beijing, Uchina. Huu mkutano ulikuwa ni mwendelezo wa wanawake kudai haki kiulimwengu, na hayati Rais Benjamin William Mkapa atakumbuka kama rais ambaye, kama kiongozi wa nchi ambaye alitoa rasilimali za kuhakikisha kwamba wanawake wa Tanzania wanashiriki katika maandalizi ya huu mkutano, wanashiriki kwenye mkutano wenyewe, na pia akachukua dhamana ya kutupokea wanawake walipotoka Beijing. Hii ilitutia moyo sana kwa sababu yeye binafsi alitupokea miezi michache tu baada ya wanawake kutoka Beijing, ilikuwa mwezi Machi 1996, na katika kutupokea kwake alielekea kwamba pamoja na Beijing, nchi ya Tanzania imekuwa inatekeleza baadhi ya maazimio, baadhi ya masuala ambayo yalijitokeza Beijing. Lakini kilichotufurahisha ni kwamba kati ya maeneo 12 ambayo yalikubalika Beijing kutekelezwa na nchi zote, hayati Rais Benjamin William Mkapa aliweka bayana vipaumbele vinne ambavyo serikali yake itavisimamia na kuvitekeleza. Vipaumbele hivyo ni cha kwanza kilikuwa ni kuhakikisha wanawezesha wanawake kisheria, kwamba katika mifumo ya sheria wanawake watawezeshwa na kupata haki sawa katika jamii ya Tanzania. Pili, aliweka kipaumbele cha kuwezesha wanawake kiuchumi na kuondoa umaskini. Tatu, aliweka kipaumbele cha uwezeshaji wa jinsia wa wanawake katika elimu na mafunzo. Na nne, aliweka uboreshaji wa ushiriki wa wanawake katika siasa na katika maamuzi. Kwa hiyo aliweka bayana hivi vipaumbele vinne na ambavyo vimekuwa kama ni mwongozo wa jinsi ya kufikia usawa wa jinsia hapa nchini. Na kwa hilo kwa kweli wanawake wa Tanzania na shirika langu la TGNP tunajivunia sana alichofanya na alichokisimamia, na mpaka alipomaliza Utawala wake tuliona maendeleo katika masuala hayo manne aliyoainisha na katika masuala mengine kwa ujumla ya kuleta usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake. Na kwa kutambua mchango wake katika kutekeleza mpango wa Beijing, mwaka jana tulipokuwa tuna jukwaa, tuna Gender Festival, tulimpa tuzo Rais Benjamin William Mkapa kwa kutambua mchango wake kwa Beijing. Na kwa nini tulimpa tuzo mwaka jana? Itakumbuka kwamba mwaka huu 2020 ni miaka 25 toka mkutano wa Beijing ulipoisha. Kwa hiyo tuliona tuchukue nafasi kutambua mchango wake na tulimpatia tuzo. Tulitarajia angehudhuria Gender Festival lakini hakuweza kushiriki na tulimpelekea tuzo yake katika ofisi yake. Hayati Rais Benjamin Mkapa katika nafasi yake ya uongozi aliweka miongozo na sera kadhaa ambazo zilipelekea kuinua usawa wa jinsia na haki za watoto nchini. Nitaweza kuzitaja kadhaa kwa sababu ziko nyingi. Kwanza, alipokea na kuridhia mikataba na miongozo ya kikanda na ya kidunia inayohusu wanawake. Nikisema mfano, alipopokea na kusaini protocol ya usawa jinsia ya Maputo. Na pia aliweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na sera ya jinsia ambayo itatoa mwongozo kwa nchi jinsi ya kushughulikia masuala ya jinsia na kuiwekea mikakati na hata mipango. Kwa hiyo mwaka 2002 tulikuwa na sera ya jinsia ya Tanzania. Wakati wake pia itakumbukwa kwamba zilipitishwa sheria kadhaa ambazo zilipelekea kuinua usawa wa jinsia. Miongoni mwa sheria na sera muhimu alizozipitia ni sera ya jinsia ya mwaka 2000 na sheria ya makosa ya kujamiana Sexual Offense Special Provision Act ya mwaka 1998 na sheria ya ardhi ya mwaka 1995 ambazo zilileta mabadiliko makubwa katika umiliki wa ardhi kwa wanawake. Kuna swala lingine ambalo tunalitambua ni kuanzishwa kwa madawati ya jinsia katika taasisi za umma ikiwepo wizara za serikali, kuhakikisha kwamba kuna madawati ambayo yanashughulikia masuala ya wanawake kuanzia kuandaa mipango, kuandaa bajeti na hata kuhakikisha kwamba usimamizi wa yale ambayo serikali imetoa kama sera yanatekelezwa ipasavyo. Na kipekee itakumbukwa Mheshimiwa hayati Rais Mkapa atakumbukwa kwa kuweka mazingira ya uingizaji wa bajeti ya jinsia au uingizaji wa masuala ya jinsia katika bajeti ya taifa. Ieleweke kwamba nchi hii kama nchi zingine zote zina utaratibu wa kuandaa bajeti za taifa. Na wanaharakati tuliona kwamba bajeti ya jinsia ni zana muhimu ya maendeleo, na kwamba ikipitishwa au ambavyo imekuwa kwa mazoea yanapitishwa bila kuingiza masuala ya jinsia, hataweza kufikia usawa wa jinsia ambao tulikuwa tunadai. Kwa hiyo tukaona kwamba ni muhimu tuongee na serikali, Tuweze kuwaelewesha na tukaweza kuwa convince kwamba ni muhimu kuingiza masuala ya jinsia katika bajeti. Na ni wakati wa Mkapa ambao tuliona mchakato ukiendelea na ambao umeimarika mpaka sasa hivi. Na mpaka hivi ninavyoongelea ni kwamba nchi hii ina utaratibu wa kuingiza masuala ya jinsia kuanzia kwenye mwongozo wa bajeti. Mwongozo wa bajeti unaelekeza jinsi ya kuingiza masuala ya jinsia, na kila sekta na kila halmashauri inaongozwa jinsi ya kuingiza masuala ya jinsia katika bajeti ya taifa. Na kwa hili lazima tuseme kwamba alianza kitu ambacho kwa kweli mpaka sasa hivi kinaendelea, na kwa hili tutakumbuka nalo. Na mpaka sasa hivi ni eneo ambalo hatuwezi kusema kwamba tumekamilisha 100%, lakini ni eneo ambalo tumeshaliwekea msingi na tunaendelea kuhakikisha kwamba kuna kuwepo bajeti yenye mrengo wa jinsia. Na niseme kwa mfano tu kwa juhudi hizi tumeona mpaka sasa hivi halmashauri ikitenga 10% ya bajeti ambayo inakwenda kwa masuala ya jinsia, wanawake na vijana, na imegawanywa katika sehemu kuu tatu. 4% inakwenda kwa vijana, 4% inakwenda kwa wanawake na 2% inakwenda kwa watu wasiojiweza au walemavu. Kwa hiyo nasema kwamba hiyo yote yametokana na mchakato wetu wa kuhimiza serikali kuandaa bajeti yenye mrengo wa jinsia. Taasisi yetu pia tutaendelea kumkumbuka hayati William Benjamin Mkapa kwa kuweka mazingira mazuri ya kufanyia kazi NGO. Na pamoja kwamba kwa sasa hivi bado NGO zina nafasi, lakini wakati wake tutakumbuka kwamba ndio wakati, kwa sababu ya sera nzuri aliyoweka, mashirika mengi yasiyo ya kiserikali yakianzishwa, yameandikishwa na yanafanya kazi bila kuingiliwa. Na kwa upande wetu sisi mashirika yasiyo ya serikali tuliona kabisa kwamba tunatoa mchango kwa juhudi za serikali katika maendeleo, na naamini ndivyo serikali ya hayati Rais Benjamin William Mkapa aliona mashirika ya umma yasiyo ya serikali kama mkono unaosaidia juhudi za serikali. Swala zima la ukuaji wa mfumo wa utoaji na upokeaji wa habari ambao kwa wakati wake ulikuwa kwa kasi kubwa na ambao uliruhusu vyombo vya habari binafsi na vya umma kukua na kuwezesha shughuli zao za habari na pia kuwezesha wanawake vijijini kupata habari kwa urahisi. Kwa hiyo wakati wake hata masuala ya wanawake na maendeleo yaliweza kuenezwa na vyombo vya habari ambavyo vilikuwa wakati ule vimeruhusiwa kufanya kazi hapa nchini kwa uhuru tu. Itoshe tu kusema kwamba hayati Rais Mkapa tunamwona kama kiongozi wa nchi aliyejitahidi kusimamia na kuhakikisha nchi yetu imefanikiwa kuweka mifumo ya kisera na kitaasisi kuhusu masuala ya wanawake na makundi yaliyo pembezoni. Taasisi ambazo zinatetea usawa wa jinsia na haki za wanawake zitaendelea kumwenzi mchango wake, ikiwa ni pamoja na kutoa wito kwa wadau mbalimbali ikiwemo serikali kuongeza kasi katika kuimarisha misingi iliyowekwa Na hayati Rais Benjamin Mkapa na kuendeleza kutekeleza sera za usawa wa jinsia wa wanawake, watoto na watu wenye ulemavu, hata vijana na makundi mengineyo. Kama kiongozi wa nchi, tutaendelea kuenzi yale aliyotuachia, mazuri aliyotuachia, na tutaendelea kumkumbuka kwa hii mifumo aliyoweka ya kuendeleza usawa wa jinsia. Tunamtakia akalale mahali pema peponi.